Wa tano itakuwa ni siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi hapa msikitini kwetu, katika msikiti wa mzee wenu, mwalimu wenu, tunakusudia kufanya kisomo cha maulidi ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara hii ni ya wote. Hadhara hii ya maulidi si ya watu wa majengo tu, ila hapa tunakalika uwenyeji kwa sababu tunaishi hapa na majukumu mengine tumeyabeba sisi kwa niaba yenu, lakini baada ya kubeba baadhi ya majukumu kwa niaba yenu, kilichobakia sasa katika utekelezaji inabidi tutekeleze wote. Hatuwezi kutenda wote mambo yote kwa wakati mmoja. Hawa wataweza haya, wengine watafanya haya, ili mradi dini ifanye nini? Iende mbele. Kwa hiyo naomba mzingatie tarehe hiyo, tarehe 19 itakuwa ni siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, ndiyo tunasoma maulidi hapa msikitini. Lakini Jumamosi saa 7 mchana baada ya salati dhuhuri kutakuwa kisomo maalum cha hauli ya kumrehemu mzee wetu na mzee wenu, shekhe wetu na shekhe wenu, maalimu wetu na maalimu wenu, almarhumu Mufti Issa Shaaban Simba. Hicho ni kisomo cha ada, kimeanza tangu mwaka jana na huu ni mwaka wa pili. Tukusanyike kwa wingi kwa yote mawili. Tukusanyike kwa wingi kwenye maulidi kwa sababu ni yetu. Alipokuwa akija mwenyewe katika tarehe kama hizi, kila aliyokuwa hana tatizo, hana shughuli, alikwenda nyumbani kwake akamsalimia, akamwamkia, akaongea naye,